Hiyo nimerudi tena, ni yule yule mtangazaji wako Maji Tiririka. Leo nimekuja na suala moja tu. Suala langu la leo nitazungumzia upande wa wakaka. Upande wa wakaka sio tena wale maprea. Nikizungumzia maprea, kuna wale ambao wanapenda wa show time, Kuna wale wanapenda wapo kwa hapo. Nyinyi dada zetu nakutana na mwanamume huko barabarani, amesimamisha ndinga lake au anapita, amekuita, sister njoo basi, kama vipi nini fresh, Unaenda naye roji. Unaenda naye roji, maskini ya Mungu. Nje yuko vizuri tu, tena yuko vizuri, ukimuona ni tofauti na vile wewe unaenda kuyakuta huko ndani. Unafika ndani, unaanza kujiandaa. Mtoto wa kike tena, si unajua, utaanza kupangua, utaanza kuonyesha matashititi. Mwenzao anakuangalia tu, utajibwaga kitandani, atajifanya kama vile kachoka, Wewe utataka kuleta maandalizi ya picha ya sasa action ya kumwandaa. Yaani kitendo cha kwanza kumvua tu huku juu. Shirt, vest, alafu unakuja chini. Unataka tu kufungua mkanda, anakusikilizia tu. Na akishajijua kwamba ana tatizo, lakini pamoja huyo paka mkute ambaye muelewa, anajijua. Mwingine hajijui, achukulia kawaida, sikazoea. Kazoea. Kwa anachokifanya yeye akishaona sasa kama huyo ambaye anajijua, anachokifanya yeye. Unataka tu kufika kuna suruali, anakwambia asubuhi nitavua mwenyewe. Labda mshakunywa mipombe huko, lakini najua kuna dada wengi wao wanakunywaga kwa ustaa, wanakunywa kwa wastani. Kwa hiyo sasa yule mkaka unakuta na matatizo yake jamani. Kuna fangasi za mapaja zinaambukiza. Kuna msitu wa kwenye korodani. Unakuta mwanaume ana msitu paka, yani umebadilika rangi, umekuwa rangi ya goldi, rangi ya maziwa maziwa, situ hilo. Alafu kababuka hatari. Alafu niambie mapenzi anayotaka, anataka mapenzi ya halali. Nikizungumzia mapenzi ya halali, yani mapenzi ya uhalisia, mapenzi hasili. Alafu ni mchafu hakuna tena. Hata kwambia ninyonye, hata kwambia nikale juu. Alafu alivyokuwa mshenzi sasa mwanaume namna hiyo, anakuweka ile style ambayo anajua kabisa huyu nikimweka style hii ni lazima tu atapata hii fangasi. Jamani, unajua kabisa kitu cha kwanza atakuwa anatoa harufu huku chini. Jamani, kama uvundo uvundo, yani uvundo. Kitu cha tatu, kwanza hapendi kuwasha taa. Kama ni usiku anakwambia zima taa. Au la sivyo ataitolea kwenye suruali. Au la sivyo ataitolea kwenye boxer. Atavua suruali lakini ataitolea kwenye boxer. Unaelewa? Au mwingine anajifanya kama anavua suruali paka kwenye magoti, afu boxer anashusha kidogo ili usimuone. Unakuta mwingine fangasi zake zimekolea. Maana sijui ni fangasi, sijui ni mba, maana mimi nasemaga ni magaga. Gaga la mapaja, mwanaume unakuwa na gaga la mapaja. Nje umevaa shati lako zuri, umevaa suruali nzuri, lakini kwenye mapaja una gaga kama lote. Gaga la kwenda kweli jamani mwanaume. Sawa, unampa hela, hata kama umpi hela, hata kama ni mtu wako, lakini yule kwanza mazingira ya mtu wako tu mwenyewe ukiangalia wewe na wewe jinsi ulivyo ni lazima yakuaibisha, lazima ujisikie vibaya. Alafu kuna wanaume wengine wanaendaga na viwembe au wanawake wengine wanakuwa na viwembe kwenye pochi zao. Kwa nini jamani wadada wengine wanakuwa wanatembea na viwembe? Wewe mwanaume hujui, au mwanaume naye anakuwa na kiwembe, wewe unakuwa hujui. Ukimuuliza atakwambia nilitokea dukani nilipopita, nilikuwa nataka nikajitengeneze huko mazingira fulani, kwa kujitetea tu, kwa kuvunga wewe usielewe kinachoendelea. Atakwambia bibi, kiwembe cha nini? Nilikuwa nimetoka hapo, nikajisahau, unajua nilikuwa nataka nikatie kucha. Kata kucha vizuri, ni msafi vizuri, lakini sasa uko chini. Anakuweka style ambayo dada yangu, style unawekwa wewe. Mwingine kama ndo anataka sasa ujue au akupe kwa makusudi hizo fangasi zake, anachokifanya. Anakwambia njoo nikalie juu. Na hata utavomkalia juu, ujue kabisa lazima atatanua mapaja. Zile gaga si zimekaa kwenye mapaja, yani gaga mpaka ile ngozi imejikunja, yani gaga mpauko mpaka yani kama ameweka mbamba mpaka maupo upo huko huko fulani hivi. Unajua mba wewe, yani hata kupisha kitana hivi, unakuanguka, yani hata ukifanya hivi unapukutika. Basi wewe ndugu yangu atachokufanyia hapo, wewe utaona kama anakupa mapenzi, anakupelekea moto, anakupelekea moto, na wewe tena utaanza kujisugua, utampa maono, kumbe mwenzako anakupa fangasi zake. Alafu kumbuka, fangasi za hivyo, gaga za mapaja ni lazima zikuambukize. Na alafu ukuta labda umetoka kujinyoa, mtoto wa kike umetoka kujisafisha, unapata mwisho wa siku unakuja kushangaa, Najiuliza sasa katika kujipekua huko chooni, huko bafuni au katika kujinyoa, hizi gaga za mapaja huko kwenye nyonga za mapaja kwenye pachupachu nimezipata wapi? Na mimi sina. Mimi sina, au labda ni mke, mke na mume, unajiuliza hizi mimi mbona nikwaga sinaga, kumbe mume wako labda kachepuka huko, au labda mke wako kachepuka huko, umezipata. Sasa kinachotakiwa wewe kaka, ukishajijua hivyo, nakuomba tafadhali usimfanye huyo mtoto wa watu kwa staili ambayo unajua itamwambukiza na yeye, unakuwa unafanya kitu kibaya.
Tujaribu kuwa wastaarabu na nyinyi mwe wastaarabu, hasa nyinyi maprea, mnafanya kitu kimoja kibaya, mnatuumiza sisi wadada, mnatukosea. Leo naongelea sana kuna upande wenu, sio kitu kizuri. Kwani ukijesa kwani wembe shilingi ngapi? Si 200 hadi 100? Topas 200 hadi 100. Tena 200 ndo mzuri. Jisafishe vizuri, na walia chukua Dettol weka kwenye maji, nawia, jikaushe vizuri, usijipake mafuta, alafu hakikisha unajifuta unapotoka kuoga. Lakini kaka zangu wengi au kaka zetu wengi wanakuwa wavivu wanapokuwa wanatoka kuoga, eti kwa madai ya kwamba wanawahi kazini. Sawa, unawahi kazini, unajifuta tu huku, unajifuta huku. Jifute kwenye mapaja, kwenye makwapa, jifute kwenye mapaja vizuri, jikaushe vizuri, chukua boxer yako kavu, vaa, nenda kazini, rudi, na unaporudi hakikisha ile boxer umeivua. Ukishaivua iweke kwenye maji, nenda bafuni, chukua Dettol yako kama unaona una hizo dalili, Dettol weka kwenye maji kidogo, jimwagie mwagie, najua inauma kidogo, naweka size. Kutoka hapo chukua poda, paka, jinyoe, jisafishe vizuri. Hivyo vitu utokutana navyo na wadada hawatokukimbia. Lakini kama unaona leo unakuwa na huyu, kesho unakuwa na huyu, afu unakuwa ni mtu wa kuachwa achwa tu, jiulize unakosea wapi. Kosa kubwa ni hilo. Gaga za mapaja kwa wanaume na kunuka uvundo ni kitu kimoja kibaya. Kaka zangu, tujaribu basi na mjaribu kuwa safi, ili msipewe matangazo mabaya, msiwekewe mabango, msiwe na watu wa kubadilisha badilisha wanawake, inakuwa ni kitu kibaya. Na tusiendelee kufanya kupeana mafunction na magaga za mapaja, sio kitu kizuri. Mbadilike, sio tabia nzuri, mimi sipendi. Tukifanya hivyo tutapona wanawake, na mkifanya hivyo mtapona wanaume, na mahusiano yetu yatadumu. Tutabaki kuishi vizuri katika ulimwengu wetu wa mapenzi ambayo ni mazuri na tunapaswa tuishi, si ndio? Kwa leo naishi hapo. Asante kwa kunifuatilia. Wakati mwingine, bye bye.